Natembeya anapiga siasa ambayo inabadilisha Muluhya. Siasa ambalo Simon ama Simeon Nyachae alifanyia Wakisii, ndipo Wakisii wakakuwa tajiri. Ndivyo ilivyo gavana wa Trans Nzoia Mheshimiwa George Natembeya, Simba ya Waluhya, anafanya. Number one, kama gavana anaweza peana mambo ya mbegu, si anatumana, ye mwenyewe ndo anapeana na mikono yake. Inamaanisha huyu jamaa ako na hutu kuondoa njaa katika kwenye kaunti yake ya Trans Nzoia. Na Trans Nzoia sio mahali ambapo nasema kwamba ni kabila fulani. Trans Nzoia ni kama Nairobi,
Mixture ni kama Kitale, headquarter ni Kitale.
ni Kitale, ni watu ambao kila kabila ambao wanaishi hapa Kenya wako kule Trans Nzoia.
Waluhya.
So kama wale wa kabila ambao wanaishi kule Trans Nzoia hawalalamike kwamba huyu gavana wanatubagua, ndugu yangu, ule jamaa ni kingpin. Hata Mudavadi aruke juu, apewe cheo gani, apewe pesa ngapi, apewe jina gani, hakuna siku Mudavadi atashinda Natembeya kama mambo ya kingpin. Number 2, Wetangula hata aruke juu, akuwe spika mara ngapi, hakuna siku ataondoa Natembeya katika kwenye kingpin. Kwa sababu Natembeya amekuja juzi 2 years. Na kwa nini Waluhya wanamuimba? Wanamuimba kwa sababu anaambia Muluhya kwamba mko na umaskini kwa sababu Mudavadi, kwa sababu Francis Atwoli, kwa sababu wewe Wetangula. Wakifika kwenye meza ambao mahali watu wana discuss jamii na mambo ya wana discuss mambo ya maendeleo, wana discuss tumbo zao, hawa discuss mambo ya Muluhya. So Natembeya anasema ya kwamba mimi mkinipea nafasi nikuwe msemaji wenu, nitakuwa nazungumza mambo yenu jinsi kijana wa Malo alikuwa anazungumza 202 na Kibaki. Na akasema the first time Kenya imekuwa na uongozi bora ilikuwa ni uongozi ya Muluhya na uongozi ya Mkikuyu. Na hata mimi nakubaliana naye, na mimi si Muluhya na mimi si Mkikuyu, ya kwamba the first time tumekuwa na free education full, si nusu, full. The first time tumekuwa ya kwamba ukienda hospitali wewe unatibiwa alafu unaenda kwako na kila kitu iko sawa, kwa sababu courtesy of Muluhya na Mkikuyu. So wakati Natembeya anazungumza kwamba mimi jamii yangu Muluhya, jamii ya Mrembe, tunataka kuondoka kwa umaskini kwa sababu tumetumika ya kutosha. Hakuna jinsi Raila atatoka Nyanza akuja apate wabunge 26. Hakuna jinsi Raila atatoka Nyanza akuja apate magavana watatu. So wao walio wamejiungana wapi? Hakuna, hiyo ni uongo. Unafaa mshikane kama jamii, mnegotiate. Kisii kukuwa tajiri sahihi, tajiri ako nayo walikuwa kitu kimoja na walikuwa against Raila Odinga. Ila nataka nikwambie ukweli, walikuwa against Raila. Ndio maana mali walikuwa wanapata na walikuwa wanafuata mtu mmoja ambayo ni Simeon Nyachae. Kikuyu kukuwa tajiri wakakuja wakajiungana nyuma ya Kibaki na nyuma ya Uhuru Kenyatta. Baada ya uongozi kutoka kwenye Kenyatta ikaenda kwa Moi. Wakalearn lesson ya kwamba tukizidi kugawanyika, haya ndio madhara tupata. So Muluhya anafaa, imefika wakati Muluhya akuje pamoja na nyuma ya mheshimiwa Natembeya, jinsi Natembeya anafanya, wafanye kazi kwa pamoja, wakubali kupangwa na Natembeya na wakubali kuacha Raila Odinga kama wanataka maendeleo, na kubali kuacha Wetangula, Atwoli na Mudavadi kama wanataka maendeleo, wa accept au watu wanne wakataliwe sana Western. Na sasa Natembeya anabeba 75%. Almost 25% ndio hao Raila na Mudavadi na Wetangula na Atwoli wamebaki nayo. So hii 75% ni namba kubwa. Na nataka nikwambie wengi wanaosema kwamba Natembeya atachaguliwa gavana. Natembeya wacha ugavana. Ule ni president material. Ukipeleka Central ako na kura Mkikuyu amekanyaga chini. Ukipeleka Raila Odinga sasa Central hana hata kura 100. Ukichukua Ruto kama president upeleke Central hana hata kura moja. So who's the best? Si ni Natembeya? Kama mtu amekuwa kuna milioni 5 ya Mkikuyu kura na Ruto hana hata moja, Raila hana moja. So ni wapi unaenda na yeye? Si afadhali huyu mtu ambaye amekuwa qualify kuwa president ya Kenya. Mkikuyu anachagua mtu kwa sababu ni nini yenye uko nayo. Ndiposa pia unasikia Natembeya akizungumza, anazungumza tatizo la Muluhya. So Natembeya is the best man from Western region.